Msenge Mafele, acha kuhubiri. Acha kuhubiri. Umeulizwa swali, Mafele yuko wapi? Jibu kwamba Mafele kafirwa, yuko hospitali sasa hivi, anabinywa kinyinyo, kile kiminyo mpaka kipone, mpaka kila kitu atibiwe. Maana alifinywa, alipigwa, alifinyangwa. Si unaanza kuhubiri, mko darasani. Na nyewe waandishi wa habari kwa vile ni mazezeta, mizezeta, mijinga. Mizezeta mijinga. Mnasikiliza tu, mnahubiriwa kama mko kanisani. Wasenge kweli yani. Kwani hapo mko darasani? Umeulizwa Mafele yuko wapi? Waambie jamani. Mimi ni DCP wa TFF. Mimi ni DCP. Kwa hiyo kuna msemaji wetu wa TFF huwa analeta taarifa. Tunakaa kwenye vikao, analeta taarifa mtandaoni. Na mimi nakuja kuclear kabisa. Sasa mimi kama DCP nakuja kuambia kwamba Mafele tulimbamaza, alipigwa mapunye, lakini katurudishia nani makomando zetu wawili wa JWTZ tukamwachia. Lakini kama nilivyoongea tena, mimi kama DCP wa TFF, wa JFF, wa PFF, naweza nikasema hivi, ajibu kwamba Mafele alikamatwa, alichukuliwa, alipigwa, alifirwa. Mimi nilikimbia kwa kupona ule mponyo. Na leo mmeona mimi nimekuja kuongea mbele yenu ndugu zanguni. Toka siku ile sikuonekana. Niliomba likizo ya 2 weeks kwanza ni relax, maana nilikuwa najua kinachofuata ni mimi na nimepewa warning. Nikaona nijifiche. Kwa vile Mafele kaonekana, wamemwachia. Ndio maana nimekuja front ya vyombo vya habari vya kimchongo kuongea 1 2 3. Huyu msenge asiongee. Nadhani mnamjua nani? Muliro hakuwa hivyo. Muliro kidogo alikuwa na mwili mwili, sasa hivi shingo ilibakia hivi. Unajua bwana, kuna mchongo, kuna kitabu fulani, kitabu kipya, tuko darasani, ongea fact. Ongea fact kwamba Mafele ni hivi na hivi na hivi. Sisi tutapambana na wahalifu ambao ni nyewe polisi wauaji. Nyewe ndio wauaji namba 1 Tanzania. Polisi. Tutadili na mmoja baada ya mwingine. Madiwani sio vile, tutadili na mtu mmoja baada ya mwingine. Waache kuletea mambo ya mchongo hivi na hivi na hivi, hapana. Nyosheni maelezo. Mmenielewa? Mnyoshe maelezo. Sio mjinyenyee tu mnajinyenyea, hapana. We Muliro sio mtu akujinyenyea bwana kama umenyeshewa na mvua. Ongea kitu kinachoeleweka kwamba bwana ni hivi na hivi na hivi. Lakini sio uje ujinyenyee, hapana. Usijinyenyee. Umeshanielewa? Mafele anajinyenyea huyu hapa. Kaulizwa swali kuhusu vipi bwana inakuaje? Sikia amevyojibu.
Marehemu Mzee Shaban Robert, moja ya waandishi nguli wa riwaya wa Tanzania.
Shaban Robert. Leo kweli wewe Muliro ni wakuja kuhubiri injili? Leo ni wakuja kuhubiri injili? Ulikuja kitoa macho kama mjusi aliyebanwa mlango. Sasa hivi umekuwa mdogo kama kidonge cha Piriton. Tunakupa warning. Utafata wewe. Utake usitake, kwa fimbo kwa viboko. Lakini JWTZ mmezingua kumwachia yule fala. Mmezingua pakubwa sana. Tunahitaji kuwapa adhabu. Nafikiri nimeshajua adhabu gani tutakao wapa. Makomando ya JWTZ tutawapa adhabu. Hamwezi kumwachia yule fala Mafele. Mnajua kabisa ni muuaji mkubwa namba 1, ni criminal. Mmetu disrespect sisi TFF. Kwa hiyo nyewe tutawapa adhabu tu, japokuwa nyewe ndugu zetu tutawapa adhabu. Lakini Muliro you are next, Sumaye you are next, Abdul you are next, Samia, sijui kina Kikwete kina nani kina Paul Makonda pumba pumba wote ni the next. Sisi tunalinda raia na mali zake. Raia relax. Kunyweni pombe, relax, nendeni kanisani, msikitini, lakini sasa hivi fungeni kwanza. Ni mfungo wa rezima. Mfunge, mmuombee Mwenyezi Mungu, muombee taifa. Lakini mtuombee sana sana sisi TFF ili tuweze kuwabamaza polisi moja baada ya mwingine. Tuweze kubamaza polisi moja baada ya mwingine, maana vifo walivyovifanya kwa raia ni vingi sana. Jamani, kwa wale watekaji ambao walikuwa wameenda kuteka Kenya, wale wa Tanzania Wale walipewa dili na Sumai na Abduli, ndio waliwapa dili waende kuwateka wanaharakati wanaoishi Kenya, ambaye ni Maria Sarungi pamoja na Sativa na baadhi ya wanaharakati ambao wako Kenya. Lakini Mungu amejalia wamekamatwa, au watekaji wamekamatwa, lakini huyu mpumbavu mmoja ndo kakimbia. Huyu anatafutwa, amekimbia. Nitampost pia kwenye page yangu hapo. Huyu amekimbia, mwenye details zake jamani atupe. Huyu amepata upenya, alikimbia ila wenzake wakadakwa na anatafutwa. Mwenye details zake huyu mpumbavu mjinga aje DM yangu au DM ya Maria Sarungi tafadhali sana. Inasikitika sana watu wanajiingiza kwenye mambo ya utekaji. Sasa umedakwa, sasa amekimbia, anasakwa. Tutampost na anasema kabisa, wewe Abduli na Sumai, huyu mshenzi atapatikana na nyie mtapatikana. Maana TFF, PFF, JFF, MFF ipo kwa ajili ya watu kama nyie kuleta mambo ya kipumbavu. Mnaendaje Kenya kuambia wakawateke wakina nani, wakampende nani Damaria na kaka Sativa? Kwa nini? Sasa wamebamandwa, nyie mtakamatwa na nyie wenyewe muda sio mrefu. Maana mjegeje sasa hivi wako makini sana. Hatujalala, tuko macho. Hatujalala, tuko macho. Ndugu wa Tanganyika, ambacho naweza nikawaambia tu, yajayo yanafurahisha. Nina mabomu kama yote, nitayapiga kama leo nitafikiria. Nina mabomu Abduli Sumai, Samia, Wakina Kikwete hao. Ngojeni niwaambie. Ndiyo, jana Samia alikuja Dar es Salaam, alitokea Zanzibar, alikuja kwa ajili ya hiyo jeshi kujifanya naye anakuja kupyatua juu, lakini hakuna chochote lolote. Mnaweza mkaona amevoisha kabakia mifupa, maana hii kesi ya ICC imepeleka vibaya na akashaondoka, yuko Zanzibar. Kama mnajua sasa hivi anaishi Zanzibar. Sasa fikirieni, Tanzania mnachagua mtu ambaye jiweka kwamba ni rais, ambaye jiweka madarakani, halafu anaishi Zanzibar kwao, anakuambia bara sipaamini, sitaki kupasikia. Anaishi Zanzibar. Yaani Samia anaishi Zanzibar. Amekuja jana kujifanya, ngoja niwaonyeshe. Hii ilikuwa ni jana, alikuja jana na alishaondoka Zanzibar. Umeshanielewa? Alishaondoka, yuko Zanzibar. So hii ni jana. Sijui kama nimeweka hapa, I don't know. Let me check guys. No. No, there sijatuma. Let me check here. Ona jana hiyo. Jana, alafu nikwambie ukishapiga hivi, ile utaki kumpa mtu hivi, unageuza, unampa hivi. Jana kaja kashaudi Zanzibar. Yaani Samia in case ninavyowaambia anaishi Zanzibar. Ukiona amekuja da, labda kama hivyo ilikuwa ni kitu cha muhimu. Amekuja, anafanya, anageuza, yani Ulaya wake sasa hivi ni Zanzibar. Zanzibar. Na kufata uko uko na start.